Shalom, shalom. Wanadamu hutafuta furaha, hawapendi kuumia, hupenda kufurahi. Wako watu ambao wanaamua kulewa, kunywa pombe ili watafute furaha kwa sababu ya msongo wa mawazo ambao unakuwa umewasonga. Wengine wanakuwa wanazini na makahaba kwa sababu wanatafuta raha humo au wanatafuta furaha humo kwa sababu ya kudhoofika waliko nako. Kuna wengine wanaona waende wakaibe ili wawe na mali nyingi, ili watafute furaha katika mali nyingi watazokuwa nazo. Kuna wengine wanaamua kuua wengine ili wazichukue mali zao, wakizani kwamba katika hizo mali kuna furaha. Nikwambie kitu, furaha halisi ya mwanadamu yoyote aliyoko chini ya jua imejificha katika kufanya wema tu. Ukifanya wema, hakika utapata furaha ambayo ni furaha halisi ambayo haichuji. Utazini ili upate furaha, na kuhakikishia furaha yako itaishia pale tu utakapomaliza kuzini. Utalewa ili upate furaha, furaha hiyo itaishia pale tu pombe zitapotoka kichwani. Zikiisha tu, ule kulewa kukiisha tu, shida zinaanzia pale pale. Utaua ili usipate zile mali, na kuhakikishia furaha yako itaishia pale tu utapozichukua zile mali na kuwa mikononi mwako. Lakini utapoanza kufikiri na kutafakari, ukiviona vitu vile kwamba nilimua fulani, furaha utakuwa nayo. Lakini katika kile kichache kidogo ambacho ni halali unacho, kitumie kile kufanya wema, na kuhakikishia furaha hiyo hakuna ambacho kitaweza kuondolea. Furaha inayotokana na kutenda mema hakuna kitu ambacho kinaweza ikakiondoa au ikaiondoa furaha hiyo. Ndio hiyo Yesu anasema furaha niwapayo mimi hakuna kitu ambacho kitaweza kuondolea. Yesu ni nini? Yesu ni wema. Yesu ni maisha ya haki. Mtu asemaye kwamba mimi nina Yesu, nimempokea Yesu, basi lazima aonekane katika maisha ya haki na maisha ya wema. Sio Yesu tu jina tu, hata waganga wanataja Yesu, ili hali ni waovu sana. Yesu ni maisha safi, ni maisha ya wema, ni maisha ya haki. Kwa hiyo furaha ambayo itapatikana au utaipata baada ya kufanya wema, hakuna kitu ambacho kitakuondolea. Na wema huo utende ukiwa na moyo wa kupenda, sio kwa kusukumwa au kwa kuwa umenisikia mimi. Nikusihi kwa rehema za Mungu, usitafute furaha katika vitu vya ulimwengu. Tafuta furaha katika wema, katika kutenda haki. Huku ukiwa, yani ukimfanyia mtu wema usitegemee kupata kitu kwa mtu huyo. Fanya tu kwamba ni agizo, nimeagizwa. Kama Kristo alivyosema, mtapokwisha kuyatimiza yote hayo, jisemeni sisi ni watumwa tu tusio na faida, tumefanya yale tu tuliyopaswa kufanya. Furaha ya kweli imejificha kwenye kufanya mema. Basi neema za Kristo Yesu ziwe pamoja nawe. Amen.